Watazamaji wa 80s Vibe, leo hii ni mwendo wa kuelekea Morogoro na 80s Vibe Series katika eneo nadhifu maarufu la maporomoko ya maji ya kihistoria. Hapa ni Rock Garden, sehemu ambayo kwa sasa wengine wanaita Mto Mawe. Tutakuwa na interview hapa na malejendari wa soka la Tanzania. Nikukaribishe kwa kusema soka la jana sio soka la leo. Mengi utayasikia kutoka kwa malejendari. Karibuni sana.
Tumekuja katika mji mzuri sana wa Morogoro na nimeongozana na mwenzangu Bwana Iboni. Kwa hiyo Iboni, unasemaje kuhusu Morogoro?
Kwa kweli Morogoro kama mnavyoiona, ndugu zangu wapenzi watazamaji, Morogoro ni mji mkongwe. Unaweza kuona kuna ule uoto wa asili, unaweza kuona ule msitu ule wa asili, kuna mawe mawe haya yote unaona. Kwa hiyo hili ni eneo fulani hivi hapa Morogoro linafahamika kwa jina la Rock Garden.
Rock Garden, yes.
Lakini sasa hivi pamebatizwa jina jipya wanasema Mto Mawe. Kwa hiyo leo hii tutakuwa na kitu kimoja kizuri sana cha kuzungumzia hapa. Tumekutana na wakongwe wenyewe wenye mji wa Morogoro, watu ambao walikuwa na vipaji lukuki kwenye ground ile. Bwana Paul atatuambia ni nani na nani leo tutakuwa nao.
Asante sana Bwana Ibon. So kwa siku ya leo tutakuwa na wakongwe wa football ya Tanzania ambao chimbuko lao ni Morogoro. Yaani nina privilege kubwa sana kuongea nao mawili machache, na kwa kweli mimi nilipata burudani sana nikiwa mdogo. Tutaongea mengi kuhusu hilo, lakini tuko na Zamoyoni Mogella, wengi wetu tunafahamu, hata vijana wadogo najua mnajua, na Hussein Ngulungu. Hao ndio magiants walikuwa wa mji wa Morogoro, lakini ikawa mpaka Tanzania nzima. In 2 minutes tutakuwa nao pamoja. Siku ya leo nimekuja mji wa Morogoro all the way kwa ajili ya kuwaona hawa ma legend. Upande wangu wa kushoto hapa niko na kaka yangu Zamoyoni Mogella. Nimefurahi sana kuja kwenye kipindi chetu cha 80s Vibe.
Asante sana.
Yeah. Alafu upande wangu wa kulia niko na kaka yangu hapa ndugu Hussein Ngulungu. Na nimefurahi sana kwamba umekuja kwenye kipindi chetu cha 80s Vibe kwa ajili ya kuongea machache kuhusu football. Yeah. Sasa kwa kifupi sana, najua historia yenu wote ni ndefu sana, lakini unaweza tu ukachukua muda mfupi kutuambia ulianzaje, ulianzia wapi mpaka ukaingia timu ya loko tu ya hapa Morogoro, ambayo wakati huo unajua, kwa sababu Morogoro tunajua ilikuwa ni mji ambao ndio mji wenye wachezaji wa mpira. Na timu hata hizi kubwa walikuwa wanakuja kuchukua wachezaji hapa kwa miaka yote. Kwa hiyo unaweza kutoa tu historia kidogo fupi, ulianzaje mpaka ukafikia wapi na ukaenda timu gani? Ngoja nianze na kaka yangu hapa Hussein Ngulungu.
Mimi naitwa Hussein Ngulungu. Historia yangu ya mpira nimeanzia shuleni. Nimeanza mpira nikiwa na miaka sema miaka 10 hivi. Wakati huo niko darasa la pili. Mwaka 1959. Nimeanza mpira hapo shuleni Mwembe Songo. Baada ya hapo nikaja nikaja kwenye timu za mjini, nimeanza Shujaa, kaja Jogoo, naenda Mseto, nikamalizia Tumbaku kwa hapa Morogoro. Na nashukuru mwaka 75 nikachaguliwa kwenye timu ya taifa. Na hapo nilipochaguliwa kwenye timu ya taifa sijaachwa mpaka kwenye miaka 10 hivi, mwenyewe nikaona mpira sasa basi.
Sawa sawa.
Naona hiyo historia ni, unajua hicho kipande ulichosema ni muhimu sana kwa sababu sio wengi ambao wameweza kuchezea timu ya taifa kwa miaka 10, wengine miwili, mitatu, minne wakati wako kwenye peak, lakini miaka 10 ina maana kwamba hiyo ilikuwa kweli ni talent.
Sana sana.
Sasa narudi kwa kakaangu hapa Zamoyoni Mogella. Na wewe sijui unaweza kutupa historia kidogo ulipoanzia.
Unajua kifupi, nyakati hizo hatuwezi kutofautiana sana kwa sababu mimi Ngulungu ni kakaangu, kanitangulia.
Ndiyo.
Kwa hiyo nyakati hizo mnaanza tu mtaani huko au shuleni, mnaonekana ndio unakwenda timu ya mtaa. Na mimi ni hivyo hivyo kama alivyoelezea yeye, mimi nilianza shuleni kikundi, toka kikundi nikaingia mtaani huko Boma Road, kuna timu inaitwa Jogoo.
Yeah.
Basi tukajiendeleza endeleza kutoka Jogoo nikaenda Railway, ambayo timu ilisumbua sumbua kwenye miaka hiyo ya 80.
Yeah.
Lakini Railway sikukaa sana, nikaenda Tumbaku. Tumbaku nikapata bahati kwenda timu ya taifa vijana. Baada ya hapo sikurudi tena Morogoro, nikachukuliwa na Simba, ndio nikaendelea huko mpaka nakuja kustaafu.
Sasa.
Lakini nilikuwa na mizunguko mizunguko mingi tu, toka Simba kwenda huku kwenda huku, msafara ulikuwa mrefu.
Sasa. Sasa tutakwenda kidogo baadaye nitakuuliza tena kidogo utueleze kidogo, maana we uliendelea mpaka ukatoka kidogo na nje ya nchi, watu wale wa kwanza kwanza kutoka. Kwa hiyo nitakuja kurudi kwenye hilo swala. Sasa kabla sijaenda mbele sana, kuna swali moja ambalo lazima niwaulize na wote nitataka mtoe mawazo yenu, kwa sababu hili swala limetoka kwa watazamaji wengi sana, na nisipoliuliza nafikiri wataniuliza kwa nini. Unajua, kwa miaka mingi hapa mimi nilikuwa ni mshabiki sana wa timu hizi za hapa Morogoro, hizi loko, unaona, kwa sababu mimi nimesomea hapa Kikundi, nimesomea Forest, kwa hiyo nilikuwa nawafuatilia sana, sio mgeni, kwa nawajua sana vizuri.
Okay.
Sasa miaka ile ya zamani 70s 80s, timu hizi zote kubwa wakati huo ni Young Africans na Simba, kwa muda mfupi pia na Pan, walikuwa wakitafuta wachezaji mara nyingi walikuwa sehemu wanakuja ni Morogoro.
Ndio.
Na kwa sababu gani? Kwa sababu Morogoro kulikuwa na talent sana mno, wachezaji wanakuja kila mwaka, wanakuja tu, wanakuja mfululizo, na hizi timu ambazo zilikuwa mmezitaja loko hizi, Jogoo, Shujaa, Tumbaku, Railway, wakati ule Mseto, hizo zote zilikuwa ni timu nyota nyekundu, zote zilikuwa ni timu kali. Sasa je, mnaweza kusema ni kwa nini, kuna shida gani hapa Morogoro imetokea kwamba sasa hivi haitoi tena wachezaji kama wakati wenu ule ambao mlikuwa mnatoa wachezaji mfululizo kwa kuendelea? Sijui, ngoja nianze na kakaangu hapa Mogella.
Unajua nyakati zinabadilika na mazingira pia yanabadilika. Nyakati zetu sisi sio Morogoro tu. Nikupe mfano, hata kwa mfano Dar es Salaam, haya majiant Simba na Yanga, kulikuwa na viongozi wa kweli kwenye mpira, yaani wako committed, na ndio maana unaona, nitoe mfano alafu nitarudi Morogoro. Wale Simba na Yanga walikuwa na viongozi hawakwenda shule, lakini walikuwa committed.
Sawa.
Ndio maana unaona wameacha, kwa mfano Msimbazi pale wameacha brand, majengo yale, hawakuwa na mfadhili wala mwekezaji.
Yeah. Okay.
Jangwani kule unaona kuna leo hii soka imekuwa biashara kubwa sana, ina mapato sana, lakini unaona timu zinashindwa kwenda kisasa, hata viwanja hazina timu kubwa. Kwa hiyo na Morogoro yetu ya wakati huo ilikuwa inaendeshwa na watu wa mpira kweli kweli,
Sawa sawa.
umeona, wanaofahamu na mpira na wana upendo, na ndio maana kulikuwa kila siku Morogoro vipaji vinazaliwa, haviishi yani.
Yeah.
Sasa nyakati hizi si ndio utandawazi tuseme, umekuwa na matatizo sana, hasa kwenye mambo ya uongozi.
Ya uongozi.
Hiyo ndio shida iko Morogoro, lakini vipaji bado vipo kama kungekuwa na wasimamizi.
Lakini sasa wasimamizi hakuna, kila mtu akipata fursa anajaribu kuangalia tumbo la kwake. Wale wazee waliotufikisha hapa sisi hawakuwa hivyo.
Sawa, ni kweli.
Walikuwa wanajali.
Walikuwa wanajali.
Na mchezaji anatakiwa kupewa kujali na upendo. Na yeye, kwa sababu sisi tumecheza mpira ule wa kujitoa, wa sifa yani binafsi. Sio kama nyakati hizi unaona mchezaji anapata mkataba, signing fee kila baada ya miaka 2. Sisi kwa mfano mimi Simba walinichukua hapa mwaka 81. Ndo kama ndoa ya Kikristo. Kuachana, yani kuachana uwezo wako uwe. Lakini sasa hivi vijana akichukuliwa labda kwa milioni 80, baada ya miaka 2 mkataba ukisha tena wanakuwahi.
Akichelewa tu.
Ukiongeza yani kiwango chako ukipandisha, kama walikupa 80 ukisema nataka 100, 100 na kitu wanakupa.
Wanakupa.
Kwa maana hiyo nyakati hizi tulitakiwa tuwe kwenye viwango vya hali ya juu sana kimchezo.
Sawa, ni kweli.
Sasa sisi tulicheza kwa upendo kwa sababu mtu mwenyewe kwanza unapenda, na viongozi nao wanazingatia, wanajali wachezaji. Kwa hiyo ndio hicho kilitusaidia nyakati zile. Sasa unachosema nyakati hizi fursa ziko nyingi.
Ndio.
Lakini unaona utofauti, wachezaji hawajitoi. Una mshahara kabisa, unajua mwisho wa mwezi hela inaingia, una mabonus. Kwa nini usirelax kaona kwamba hii ndio ajira yangu, hapa natakiwa nijitoe.
Nipambane, nijitoe.
Nipambane. Matokeo yake wanakuja wachezaji wa kigeni wanachukua mshahara mpaka milioni 30, 20 na wachezaji wazao sijui kama kuna mtu anafika milioni 30.
No, hawafiki.
Sasa hilo ndio tatizo.
Ya, hilo ni tatizo kubwa sugu. Na kakaangu hapa Hussein Ngulungu. Sasa Mogella ameelezea kwa kirefu na vizuri, nafikiri ni very clear. Sasa mtu unaona shida iko wapi. Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka labda uelezee tena kidogo ni kusema shida iko wapi na labda ushauri gani ungetoa ili kwamba turudi pale kwamba tuweze kumotivate vijana waweze kuingia kwenye watoke kwenye kufikiria kwamba bwana, kumbe mpira ni pesa, ile waonyeshe talenti zao, na ushauri gani utautoa ili kwamba Morogoro ianze tena kutoa wachezaji kama ilivyokuwa. Unajua sisi tunajivunia hicho, ndio desturi yetu, tunataka tuendelee kutoa wachezaji.
Sawa, mimi wazo langu kubwa kama alivyosema Mogella, kitu cha kwanza kabisa ni viongozi. Unajua sasa hivi Morogoro ina viongozi wote karibu ni wageni, wazawa hawapo. Alafu jambo la pili, kwa sisi wachezaji mpira wa zamani tukienda pale tunapigwa vita. Wanajua kuwa tutakuwa na mambo mazuri kwa ajili ya mpira, kwa sababu tumeucheza, na hata kama kiuongozi tukikaa pale tutakwenda kiuongozi hasa. Lakini sasa hivi viongozi wetu wako kwa ajili ya nani tu, ya kujiendeleza wao wenyewe, hela nini, naona bwana. Sasa mimi wazo langu kubwa nalolitoa kwa sasa hivi, kama tunataka tuendelee, najua kwa mfano kama mimi niko kwenye nani pale kwenye taasisi ya kukuza vipaji wa watoto, naona ile itasaidia sana kwa Morogoro. Lakini itasaidia vipi kama hampati watu ambao wa kuwa support vizuri. Sasa kwa mfano naweza nikachukulia mfano mmoja. Sasa hivi kuna mipira ilikuja 1000 kwa ajili ya kugawiwa vitengo hivi vya mpira. Hakuna hata timu moja iliyopewa au taasisi moja iliyopewa. Na nashangaa ile mipira sijui imepelekwa wapi. Naona. Sasa hii kukuza vipaji kwa wewe kukuza au kuna nini inakuwa shida sana.
Inakuwa shida.
Unaona.
Ni mawazo mazuri na ni challenge ambayo imeitoa hapo ili kwamba unajua pointi mlizosema ni nzuri sana kwa sababu inaonyesha wazi, kwa sababu timu tulizo nazo zinacheza vizuri sana. Vizuri sana, lakini sababu wageni ni wengi. Sasa inapotokea sasa timu ya taifa tunataka wachezaji ambao ni wa hapa hapa.
Inakuwa sasa inakuwa sio kali sana kwa sababu wachezaji wengi ni wale walitoka nje. Sasa tuchague hao ambao tunao, unakuta talent inakuwa kidogo. Tukiwa nao wengi wa hapa ambao tumekuza vipaji vyetu tena timu ya taifa, mpaka kocha anahangaika ni sijui nimweke nani, kama miaka yenu. Nafikiri ndio ilikuwa hivyo. Kocha anahangaika sasa, sijui nimchukue Mogella nimweke wapi, ama sasa Adolf naye kae wapi, sababu ana talent nyingi kila kona.
Kwa mfano sisi hapa zamani kulikuwa na ile michezo ya Taifa Cup.
Ndio.
Morogoro imechukua mara mbili. Imechukua mara mbili Taifa Cup. Lakini kulikuwa na viongozi. Na viongozi wao kuna sehemu moja ilikuwa inaitwa Kofi pale. Kulikuwa na wazee wanakaa pamoja wanachagua timu ya mkoa. Yaani ukichaguliwa pale basi wewe umepita Moja kwa moja.
moja kwa moja. Maana wamechambua na kuchambua
yani wanazungumza kabisa mambo ya mpira. Sasa hivi hakuna vitu kama hivyo. Umeona eh?
Yeah.
Wale wanakaa wanakuja mpirani wanatazama mpira na yani kila mtu anamtazama uwezo wake. Naona? Na wale ndio wanakaa baadaye, wakishakaa wanazungumza, jamani, huyu mnamuonaje? Ah, huyu mchezaji mzuri lakini yuko slow au lakini mwache tumuingize. Unaona? Kwa hiyo ile challenge ya pale ndio inajenga timu ya Morogoro Combine.
Sawa sawa.
Sasa hivi vitu
Nilikuwa napenda sana ile Taifa Cup, ilikuwa ni enjoyable sababu mlikuwa mnaweza kuta mko hapa hapa Morogoro, lakini ushabiki, kuna mmoja ambaye anashabikia Morogoro, mwingine anashabikia kwao labda Mwanza, mwingine anatoka Singida. Kwa hiyo kunakuwa na ushabiki fulani ambao wote mnataka kujua timu gani itaendelea. Sasa kitu kingine nilikuwa nataka niulize nikitoka huko kidogo. Wote mmechezea timu ya taifa. Sasa nikaswali tu kafupi, nilikuwa nataka unieleze kakangu hapa Mogella. Najua span yako ya timu ya taifa ilikwenda kwa miaka kadhaa. Mechi gani ambayo yani ukiamshwa hata usiku wa manane mwenyewe unasema nilivyo tangu nichezee timu ya taifa mechi zote, hii hapa hii mechi ndio nilifanya preparation sana, ambayo ilikuwa ndio ni tense, ambayo ndio tulifanya vizuri na lakini pia utuambie kidogo nini kilifanya kwamba kitu gani ambacho tofauti kilifanya mfanye vizuri? Ilikuwa ni kocha, ilikuwa wachezaji ambao ulicheza nao mlikuwa mnaelewana vizuri ama vipi? Tupeleke kidogo kwenye hilo.
Kiujumla mi siwezi nikasema mechi gani kwa sababu nakumbuka mechi nyingi kuna matukio ya kukumbukwa nilifanya. Lakini labda niongelee hiyo moja ambayo tulikuwa na mashindano ya challenge hapa mwaka 81 na mimi ndio intake yangu ya kwanza ilikuwa kuingia national team. Tulikuwa tunacheza na Malawi.
Ndio.
Walitupiga goli mbili kabla half time.
Goli mbili kabla half time.
Tumekwenda kupumzika.
Mko nyumbani ama away?
Tuko pale shamba la bibi.
Shamba la bibi.
Tumekwenda kupumzika, tuna goli mbili tumepigwa. Sasa kwenye kupumzika kule, kaka yangu aliomba kupumzika, anamwambia coach, kuna mwalimu wetu Mungu amsamehe kwa Msomali. Somali akamwambia utaendelea. Kwa sababu yeye ni legend kwenye timu, akitoka ina maana na sisi
mtakuwa, kwa sababu kuna mtu fulani ambaye anamotivate, yeah.
anatuvunja Basi tukarudi second half. Yale magoli yakarudi yote, lakini goli la kusawazisha la pili bado sekunde au dakika nilifunga mimi. Ndo nikapata na jina la Golden Boy. Sasa kutoka pale tukaenda kucheza nusu fainali au robo fainali, nusu Arusha.
Nusu fainali.
Tukacheza na Zambia, tukaenda si mpaka kama bado robo saa, ile mechi ilikuwa 1-1.
1-1.
Nikaingia mimi dakika zile za mwishoni. Kwa hiyo na mpira wangu wa kwanza kugusa na goli la pili la ushindi.
Bwana.
Tukaja fainali huko mjini. Kwa hiyo matukio hayo nayakumbuka vizuri sana.
Haiwezi kusahau.
Ndio yalininyanyua mimi kwa haraka yani kwenye national team.
Okay.
Bahati mbaya.
Tuliokutana nayo sisi tumecheza, technology ilikuwa bado.
Bado.
Lakini kungekuwa na technology, hawa vijana wa sasa hivi wangekuwa wanaona, wangekuwa na adabu kidogo na wachezaji wa zamani.
Kabisa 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 kabisa.
Kwa hiyo wanatukosea heshima kwa sababu hawakutuona.
Hawakuona. Kwa hiyo unaona mnatajia Mogella gani, lakini hawajui kwa sababu hawakuona.
Hawakuona.
Ni kweli.
Ila kuna watu wazima walioona yale matukio, kwa hiyo wanakuwa na heshima mpaka kesho.
Wanaelewa. Na wewe na spadi yako ilikuwa na muda mrefu, lakini naona nitakuomba tu ujitahidi useme mechi moja ama mbili ambazo huwezi ukazisahau kutokana na kitu fulani kilichotokea.
Yeah, mimi kuna mechi moja tulicheza Mombasa na hao wa Malawi hao. Ile mechi tulicheza siku mbili. Siku ya kwanza tulitoka draw. Unaona?
Na Jackson Bill.
Ina Jack Chamangwana wale.
Chamangwana, yeah, sawa sawa.
Basi wale tumecheza nao siku ya kwanza tukatoka draw 1-1. Uongozi ukaamua siku ya pili turudiane. Kwa sababu baada ya hapo timu moja inakwenda Nairobi na ya kule moja inakuja Mombasa.
Mombasa.
Basi tukarudiana. Sasa siku ya pili ile tulivyoamka tumetajiwa mnani timu ile. Baada ya kutajiwa timu, kila mtu alivyopewa jezi akaweka begani. Hakuna mtu hata mmoja alovaa. Bukta tumevaa, lakini ile jezi ya juu yani umeona kama nzito, kila mtu kaweka begani. Sasa bahati nzuri, zamani huwa tunawekwa kwenye hoteli moja timu 5 6. Naona sasa wakati tunatoka na watazama wenzetu nao vile vile hakuna hata mtu mmoja aliovaa jezi akawa ameweka begani.
Begani.
Tukaambia jamani, hao kwetu twendeni sasa. Na tulicheza mpira, bahati mbaya nayo ikawa hivyo hivyo draw, kaja kutolewa kwenye penalty. Na penalty ile tulitolewa kwa sababu ya uzembe au watu walikuwa wamechoka. Kwa sababu nakumbuka Kasim Manara kaweka mpira kwenye nani penalty yake pale. Yani kaweka mguu hivi alafu apige na mguu wa pili bila kurudi nyuma.
bila kurudi nyuma,
Kwa hiyo mpira ukawa hauna nguvu, goalkeeper kanani.
Hauna nguvu. Ila Kasim naye alikuwa technician sana yule. Kwa hiyo kujiamini.
Mechi hiyo ndo Mechi hiyo naikumbuka sana mechi hiyo.
Sawa sawa. Na umeturudisha nyuma sana. Sasa swali lingine ambalo nilikuwa nataka niulize kidogo hapa ni, unajua sisi huku nje tulivyokuwa tunaangalia wachezaji say Simba na Yanga, hao ni watani wa jadi. Hapa Morogoro Reli, Tumbaku, watani wa jadi. Sasa kwa mfano kaka zangu hapa ni watu ambao mkiwa mtaani marafiki kwa nini na mko timu tofauti, mlikuwa mna, kwa sababu sisi tulikuwa na bwana jamaa waongea, unajua huyu huko Reli huko Reli, sisi na sisi yani tunakuwa kama tuna uadui fulani. Mi ngoja niseme ukweli bwana, nilikuwa shabiki wa Tumbaku. Sasa nyinyi mlikuwa mnachukuliaje? Ilikuwa tu ni ule uhasama tunauona pale, maana mimi nakumbuka ilikuwa ikifika half time kuna wakati ambapo Msomali alikuwa anawapeleka ndani ama anawaleta anaweka tu pale kiwanjani. Kwa wote tulikuwa tunaruhusiwa kukimbia kwenda pale kusikiliza. Namkumbuka sana Msomali alikuwa mkishakaa wote ananyamaza, aseme kitu kwanza, anatulia, afu ndo anasema. Sasa kuna hali fulani ambayo sisi tulikuwa tunaona labda nyinyi huko pembeni amuongee, sababu pale mnaonekana mna hasira, labda jamaa ndio yule kafunga goli na nimshika. Huko nje mlikuwa mnaongea ama ilikuwa hata kocha anaona bwana msiongee kwa sababu inawezekana ukaambia tekniki zetu tunazotumia?
Hapana. Mimi nafikiri Mambo ya ndani ya uwanja yalikuwa yanaishia kwenye ndani ya uwanja.
Ndani ya uwanja.
Huku nje watu mnaishi maisha mema kabisa yani, kama ndugu.
Kama ndugu.
Lakini ndani ya uwanja pale kila mtu anajaribu kupigania timu yake.
Kazi kazi. Timu yake.
Hakukuwa na uadui hivi.
Okay. Na sasa nikuulize swali hapa kakaangu Hussein Ngulungu. Ni wakati gani ambapo wewe na Mogella mlicheza pamoja na ulimuonaje wakati mkicheza pamoja? Kwa sababu nyinyi mlitokea huku Morogoro, uliona kuna uelewano zaidi kati yako na yeye mkiwa kiwanjani, au ilisaidia kidogo kwa sababu mlikuwa mnatoka wote huku, ama hapakuwa na kitu chochote ambacho ulikuwa unaona tofauti kwa kwake pale na kutokuwa kwake pale?
Tofauti ilikuwa hakuna. Na tulikuwa tunashirikiana vizuri sana. Na naweza nikasema mimi wakati mwingine nimempromote. Kuna pasi nyingi sana nilikuwa nampa anafunga magoli. Yani sana tulikuwa tunacheza vizuri tu pale mbele.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi ndio nilikuwa midfield na mfield yule.
Ndio, ndio.
Naona bwana. Kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana vizuri sana. Na kuna wakati mwingine tulikuwa tunapeana mawazo. Bwana, hapa tufanye hivi, tufanye hivi ili tuweze kushinda.
Tufanye hivi, tufanye kushinda. Sawa sawa.
Lakini kulikuwa hakuna matatizo kabisa, tunaongea vizuri na tunashirikiana vizuri mpaka kwenye timu ya taifa.
Wow.
Labda mimi nijazie.
Ndio.
Unajua kama nilivyotangulia kusema mwanzo, yeye ni kakaangu, kacheza kabla yangu. Kwa hiyo kwenye timu yeye alikuwa muhimili mkubwa sana.
Ndio.
Akiwapo, yani wote tunapata nguvu. Umeona? Hicho ndo alichokuwa anasaidia kutufanya mpaka wengine tuweze kuperform vizuri.
Kuperform vizuri.
Unacheza na mchezaji mkubwa na mambo yake anayofanya kweli ya kikubwa, unaona.
Ya kikubwa.
Ametusaidia, amenisaidia sana mimi kwa kweli. Kimchezo.
Kimchezo, kukuza kipaji chako zaidi.
Kukuza kipaji. Hiyo sio siri. Sasa vijana wa leo nafikiri mambo hayo hawayawezi.
Hawawezi. Akishakuwa analipwa zaidi, anaona hata wale ambao ni maliji, anaona mimi kwanza nalipwa more, inaonekana anacheza hata zaidi yako.
Huyu alomtangulia hapana.
Na sifa yako kubwa, najua ilikuwa ukipewa pasi kadhaa lazima kuna moja utaconvert goli. Ndio maana nafikiri wengi walikuwa wanaona kwamba kama kakangu hapa yuko midfield bwana, mimi najua nikijitahidi hapa niuweke mpira vizuri akiwa kwenye box yule bwana, ningempatia wa kwanza, kwa sababu wa pili conversion hiyo itakuwepo. Kwa hiyo nafikiri ile kule kucheza pamoja, ile confidence inakuwa inasaidia sana Sasa nikiwatoa kidogo kwenye hii swala la mpira, unaona kwa sasa timu nyingi wanaspendi pesa nyingi, kwa hiyo wanakuwa na facility nyingi, wanakuwa kwenye ile backroom tu yenyewe ni kama big company.
sana.
Unakuta kuna watu wa physio ambao wanacheki tu diet, utakula nini, mnapumzika nini kabisa, ni tofauti.
Soka imekuwa sayansi sasa hivi. Sayansi.
Lakini bado watu wanaongelea mpira wa zamani, bado hiyo haijatoa kwenye map mpira wa zamani. Sasa kama nyinyi kwa mfano, ilikuwa ukiumia, ilikuwa unasaidiwa na timu yako kutibiwa na mshahara wako unaendelea kama utakuwa nje. Kwa maana timu nyingi zilikuwa za mashirika, umeajiriwa na Tumbaku ama Railway ama ulikuwa unajilipia mwenyewe, ama ilikuwa inakuwaje mtu akiumia? Maana kama leo tunajua inaandikwa tangu mwanzo wa contract kwamba hata ukiumia bado utapata hizi, itakuwa hivi, ukifunga goli tutakuongezea hizi, yani contract ziko vitu vidogo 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 vingi. Nyinyi ilikuwaje wakati wenu? Maana wakati ule ilikuwa inabidi uende labda saa ingine hospitali za
Wakati wetu sisi ulikuwa mgumu sana. Lazima tuseme ukweli, wakati ulikuwa mgumu sana. Kwa sababu ukiumia ndio klabu yako inakushughulikia. Alafu sasa sisi ilikuwa tofauti na sasa hivi. Sisi wengi ukicheza mpira unatafutiwa kazi. Umeona eh?
Unatafutiwa kazi. Kwa hiyo kitu kikubwa unakwenda kazini.
Kazini.
Na kule kazini kuna hospitali. Kwa mfano kama Tumbaku kulikuwa na hospitali pale.
Okay. Okay.
Ukiumia basi unakwenda hospitali.
Unaenda hospitali ya kazini. Okay.
Japokuwa una daktari wa mpira vile wa michezo, lakini unakwenda hospitali.
Mm. Mm. Mm.
Hospitali pale unahudumiwa kama kawaida.
Mm. Okay.
Facility zingine hizi nyingi sana ni za kikazi.
Mm. Okay, sasa kakaangu Mogella, sasa nataka unieleze kidogo career yako baada ya kutoka Morogoro ukaelekea Dar es Salaam.
Ndio.
Then baada ya hapo unajua kuna kipindi ukaenda ukacheza nje.
Nairobi.
Tueleze kidogo ulivyoendelea mpaka ikafikia mwisho wa career yako. Uliamua mwenyewe kuacha kwamba sasa napumzika, ama uliona now it's time jamaa, ukaona sipati contract, ngoja niondoke? Ako kasafari kadogo.
Okay.
Yeah.
Mimi baada ya kutoka Morogoro, baada ya kujiunga na Simba,
Mm. Mm.
nilikaa Simba karibu misimu 4 5.
Mm.
Kukatokea kidogo kutokuelewana pale club.
Mm.
Nikaamua nipate changamoto nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwenda kucheza mpira Maji Maji Songea.
Mm. Ndio.
Kurudi hapa, kurudi Dar, nikakuta natafutwa na huyu Rage Aden Ismail kwamba kuna dili Nairobi.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Na wakati huo tulitoka kucheza Challenge Cup Harare mwaka 85.
Mm.
Kwa hiyo tuliwafunga funga wa Kenya kule, kuna timu ilikuwa inaanzishwa ya mzungu mmoja.
Mm.
Rage ni mtu wake.
Ndio.
Akaongea naye wakanihitaji.
Mm.
Mimi nikaenda Nairobi, nikaangalia mazingira nikaona mazuri.
Mm.
Sasa ile safari yangu ya Maji Maji nilikuwa naondoka na Gaga na mtu wote marehemu akina Athmani Maulidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi niliporudi huku kufanya confirmation ikabidi na Gaga nimchomoe niende naye Kenya kumnusuru yani.
Mm. Uende naye Kenya. Sawa sawa. Mm.
Lakini bahati mbaya au nzuri mimi pale sikukaa sana, baada ya miezi 6 nikapata dili Qatar.
Mm.
Nikawaacha pale wale mabwana.
Mm.
Kina Gaga, kina Lila Shomari, kina James Kisaka.
Mm.
Kwa hiyo nilivyokwenda zangu Arabuni ndo mimi nikaagana nao wale, nikarudi Arabuni 89 mwishoni.
Mm.
Kakuta huku timu yangu tia maji tia maji ya Simba inanusurika kushuka daraja, si misimu ya 88, 80.
Mm. Okay.
Wakaomba tena mimi nirudi club.
Mm.
Lakini timu yenyewe ukiangalia ilikuwa nyepesi sana.
Mm.
Nikamtaja tena, unajua marehemu alikuwa na kipaji sana Gaga.
Gagalino, yes. Nilisoma naye kikundi bwana, alikuwa mbele yangu darasa moja.
Na wakati huo sasa ile timu kule Kenya ishafanyiwa mizengwe.
Mm.
Kwa hiyo wao wakati wanarudi walipita Namanga.
Mm.
Walipofika na Arusha kuna timu inaitwa Ndovu ikawakamata wale.
Mm. Mm.
Ndovu wakawasaini kina Gaga, Lila Shomari, James Kisaka na Tobias nafikiri.
Mm. Ndio.
Hao wote wametangulia maskini mbele yake.
Mm.
Sasa mimi narudi zangu Arabuni 89 mwishoni.
Mm. Mm.
Nikamfuata Hamisi Arusha Ndovu.
Mm. Mm.
Akaja Simba kweli. Tukawa naye Simba.
Mm.
Na bahati nzuri ile ligi ya 90 Simba tukawa mabingwa.
Yeah. Oh. Kwa hiyo nyinyi mliokuja tu kuipa nguvu ile pamoja na kwamba wanataka kushuka mkachukua ubingwa.
Ilifanyika tukachukua ubingwa.
Mm.
Na 91 kukawa na Eastern Central tukachukua kile kikombe pia.
Mm. Eh, bwana. Mm.
Sasa baada ya pale, unajua viongozi wetu wana matatizo.
Mm.
Kukatokea matatizo tena, mimi nikaamua niondoke sasa kwenye maisha ya mpira kwa sababu nikaona da muda niliocheza unatosha na nilikuwa na plani zangu niondoke kwenye mpira, bado uko na uwezo.
Mm. Mm. Unatosha na mambo niliyofa
Unajua wakikuchoka watu na heshima inakuwa hakuna.
uko na uwezo. Ya hakuna, ni kweli.
Kwa hiyo mimi niliachana na Simba katikati ya msimu.
Mm. Okay.
Alafu ikijayo tunacheza Simba na Yanga. Mimi niliondoka kambini
Mm. Kabla ya hiyo mechi.
kabla hiyo mechi.
Mm.
Nikaonekana ndio na ujumu sana, lakini ilikuwa kwa maslahi yangu.
Kabisa, hiyo inaeleweka.
Kama kuna kumbukumbu, hiyo mechi ilipofikia kipindi cha pili Simba hawakurudi uwanjani, waligomea.
Ah, okay.
Wakasema refa, viongozi wa Kiswahili wana shida.
Mambo yalikuwa yameshakuwa magumu nini? Yeah.
Kwa sababu unataka kumpa harassment mchezaji, mtu anajitoa.
Yeah.
Unajua kucheza mpira ni riski, unaweza kupata kilema cha, lakini kiongozi hakuthamini.
Au kabisa. Yeah, watu wanafia kiwanjani. Mm.
Sasa Sasa mimi nikaona isiwe tabu, na hizo timu mimi nilikuwa nacheza kama ya baba yangu na mama yangu.
Yeah, Yeah, umetoa kila kitu.
Watu hawakujali. Kaona sio kitu, mimi niwacha niende zangu mtaani. Niliporudi mtaani sasa, nikakaa kidogo, nikafatwa na, unajua kulikuwa na ushindani wa Wahindi wale Yanga na Simba. Kuna mtu alikuwa anaitwa Abbas Gulamali.
Gulamali, yes.
Kanambia, Mogella, mimi naona bado una uwezo, nataka ukacheze Yanga. Lakini Eastern Central tu. Wakati huo Simba ilikuwa inatakiwa ikatetee kikombe Zanzibar. Nikafikiri sana kwa sababu mimi maisha yangu yamejengeka kwenye Simba.
Kwenye Simba, associate na hiyo timu.
Kuondoka Simba itakuwa nimepoteza mahusiano au nimeharibu. Ilinichukua muda kutafakari. Nikaenda kwa mtu mmoja, alikuwa mtu wangu wa karibu ambaye alikuwa mfadhili wetu, Azim Dewji. Nikaongea naye akanambia nipe time nikaongea na viongozi. Basi akaenda kuongea na viongozi wale hawakuthamini yani mchango wangu uliofanya kwenye klabu, akamjibu ovyo. Azim akaja akanambia, Mogella, hao viongozi hawakuthamini.
Hawaeleweki.
Mimi nakushauri kwa sababu wewe soka ndo maisha yako. Nenda kacheze Yanga. Aliponipa go ahead, nikaenda nikaweka demand yangu mimi. Tukaenda Zanzibar nikacheza Eastern Central, tukamaliza. Tulikwenda finali na Simba, mpira ukaisha kwa penalty si 12 kwa 11. Baada ya pale mimi mkataba wangu na Yanga ukawa umeishia. Muhindi yule akanambia, da, mbona bado una uwezo, mimi nataka ucheze ligi sasa. Sasa tunaingia contract nyingine.
Muhindi ana bargain sasa.
Kaambia hiyo hela unayo ya kuweza kunipa? Ah, ipo. Kwani kesi gani unataka? Nikataja ile demand yangu, akanipa. Mimi nikasaini Yanga kwa msimu wa 93. Lakini kabla hapo tukawa tunakwenda sasa kwenye Eastern Central Kampala.
Ndio.
Tukaenda kule, bahati nzuri sisi tukachukua kikombe kile. Tukawapokonya Simba. Tukarudi hapa tukacheza ligi 93, Yanga akawa mabingwa na mimi mpira ndo nikaishi hapo.
Okay.
Ndio story yangu kwa ufupi, niliachia hapo.
Ilikuwa ni story moja tamu sana. Ulichezea timu zote kubwa ambazo watani wa jadi.
Na Mungu alinisaidia nilifanya vizuri kwa sababu kule Kampala tena nilibadilishwa jina nikaitwa DHL.
Ukawapa matokeo.
Kwa sababu unajua Yanga ilikuwa wana vijana kina Lunyamila hawa, kina Mohamed Hussein. Kwa hiyo mimi kwa sababu na uzoefu nikajitafakari, nikaona nikitaka kucheza kama alivyokuwa anacheza Simba hao nitaonekana.
Ndio.
Nilichokuwa nafanya mimi ni kama kakaangu alivyokuwa anafanya kwangu mimi. Akikupa pasi nusu ya goli. Na mimi wale kina Lunyamila, kina Mohamed Hussein, kina Kizoto, ukiwapa pasi goli.
Kumalizia. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaonekana kama vile hiyo kampuni ya kusafirisha vifurushi ya DHL.
Ya DHL. Kusafirisha vitu salama.
Salama.
Hiyo historia kali sana.
Kwa hiyo ndio nilipomalizia
Kwa hiyo uzuri ukamalizia bado uko kwenye peak.
kwenye peak. Na ndio ilikuwa plani yangu yani muda wote.
Safi sana.
Ukiacha mpira watu wamekuchoka, unapoteza heshima.
Unapoteza heshima ile ambayo na majina yote ambayo umepewa sasa wanaanza kubadilika, wanatoa majina mengine ambayo sasa sio Hayana maana.
hayana maana. Usingoje watu wakuchoke.
Sasa kakangu Hussein Ngulungu, najua wewe kari yako ilikuwa ni ndefu sana, lakini wewe ulikuwa kwa upande mwingine ulikuwa committed sana na Tumbaku, na ndio maana ulichezea tu Tumbaku kuchezea Railway. Na Msomali nafahamu alikuwa na ulikuwa captain, muda wote nilikuwa nakuona ulikuwa ni captain. Kwa hiyo alikuwa anakuchukulia kama kocha mwenzake, bwana wewe ongea na vijana, ongea na vijana. Kwa hiyo ndio maana kari yako ilikuwa muda mrefu sana hapa Tumbaku. Lakini pamoja na hayo ulitoka pia ukaenda kucheza timu nyingine huko Dar.
Pan Africa. Tumbaku nimecheza muda mrefu na naweza nikasema mwalimu alikuwa ananitumia sana mimi. Kuna wakati alikuwa ananituma niende Tabora, nikawachukua wakina Athman Juma, Athman Maulidi, alafu Amasha, alafu babake alikuwa hataki kabisa atoke pale nani pale Tabora, alikuwa hataki kabisa babake atoke. Mimi nikamwambia bwana mzee, sikiliza, huyu hawezi kukaa Morogoro huyu. Huu mwaka tunamchukua, mwaka huu huu atachukuliwa huyu. Unaona? Tukachukua kina Tobias Nkoma, sijui nani, wengi tukawachukua chukua pale tukawaleta Tumbaku. Na tulikuwa na timu nzuri.
Kina Jila Mtagwa marehemu sasa hivi, hata huyu Maulidi nani Athmani Maulidi sasa marehemu nafikiri.
Mm. Mm.
Seboa.
Mm.
Tulikuwa na timu nzuri sana.
Yeah, kweli. Mm.
Katika timu ambazo zilikuwa zina nguvu nazo ni moja wapo Tumbako.
Mm.
Kwa tunawapa tabu sana Simba na Yanga.
Simba na Yanga, yeah, sana.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio mimi nikatoka nikaingia Pan Africa. Lakini Pan Africa wamekuja wamenichukua, yani wameniomba, kwa sababu mimi naweza kusema Pan Africa walikuwa na viongozi wazuri sana.
Mm. Mm. Yeah.
Yaani wale walikuwa wanatazama timu yao ni nani na nani ambao au kuna pengo sehemu gani
Mm. Alright.
ndio tunaweka. Kwa hiyo wakaja wakanifuata mimi midfield ambayo zamani walikuwa kule alikuwa Roma Mapunda.
Mm. Mm.
Roma Mapunda alikuwa nani kweli midfield mzuri, lakini pasi zake kuna wakati mwingine zilikuwa zinapotea.
Sio accurate, yeah.
Alafu na uwezo ule ulikuwa mdogo sana.
Mm.
Kwa hiyo wakanichukua mimi katika Pan Africa, wakamuongeza na nani na nani Abdalla Buruani.
Mm. Mm.
Tuliongezwa wawili tu.
Wawili.
Na kweli timu likawa timu la maana kweli kweli.
Mm.
Mwaka 81 ule kama siku ya 81 82
Mm. Lakini sasa katika hiyo timu mchezaji gani unaweza kumtaja ambaye nani ulimuona mlikuwa mnaelewana vizuri sana?
tukachukua na ubingwa.
Yani najua ni wengi, lakini huku tunajua mlikuwa mkicheza na Mogella unasema aha, huko
Hamna tatizo. Na kule tulikuwa anacheza na Adolf Richard.
mm.
Adolf Richard tulikuwa tunaelewana vizuri sana kwa sababu yeye alikuwa namba 6, nilikuwa namba 8.
Mm.
Tulikuwa tunacheza vizuri sana.
Sawa sawa. Unajua nilikuwa naongea na Malota Soma last week. Unajua ameniambia kitu kama hicho hicho. Amesema bwana, unajua yani mimi nilikuwa nikicheza na fulani na fulani na fulani nilikuwa nakuwa comfortable. Watu waliotaja kina Adolf kamtaja huyu. Kwa hiyo unakuta miaka ile ya zamani kulikuwa kuna watu ambao ni talent, sio ile ya kujifunza, ni talent, ni talent. Ndio maana ilikuwa unakuta mtu career yake inakwenda muda mrefu, unaona kama miaka 10, miaka kadhaa ya hii ambayo sio talent ni ya kulazimisha, hii ndio unakuta miaka 5 mingapi umekwisha.
Sawa. Umekwisha. Kweli.
Anaona tumeongea, tumecover area kubwa sana. Kwa hiyo kwa kufunga nafikiri kwa kifupi sana nilikuwa naomba utoe tu ushauri mfupi sana kwa vijana ambao wanataka awe kama Mogella, afanye nini vijana wa leo, maana wanafikiri ni rahisi. Ushauri tu mfupi tu, na alafu hilo hilo swali na wewe utalitoa kwa kifupi, alafu ndio tutamaliza.
Kwangu mimi nachoweza kushauri unajua soka ni ajira sasa hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama Mungu amekujalia una kipaji kidogo, unatakiwa ujitambue kwanza, kwa sababu ni vitu Mungu anawapa watu wachache sana.
Mm. Mm. Ndio.
Kuna watu wanakwenda mashule wana graduate huko wana madigrii yao, lakini kwa mcheza mpira yeye anakuwa special, hahitaji shule, kipaji chake kile kinampa mkataba labda milioni 200.
Mm. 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 Mm.
Sasa mtu ana degree hawezi kupata mkataba wa milioni 200 kwa mwaka mmoja, hawezi.
Kabisa, kabisa.
Sasa ushauri wangu, hawa vijana wa kizazi hiki wanatakiwa wajitambue, alafu wazingatie na wawe na nidhamu na vipaji vyao na ya kuishi pia, kwa sababu sisi tumetumika, lakini tunashukuru, unajua bado tuna afya nzuri, na yote kutokana na kujijali, kuzingatia nidhamu na nini.
Mm. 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 Sawa sawa.
Wengi ambao tumekuwa nao tumecheza nao ambao hawakujikumbuka,
Hawakuweka ya hawaliweka nidhamu pembeni.
na wengine ndo hawapo, wengine afya kwanza ndo muhimu.
Mm, kabisa. Muhimu sana. Mm.
Unajua unaweza kuwa na hela nyingi lakini afya yako ikawa na matatizo, sasa haina maana.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kujitunza kwanza kiafya ndo muhimu sana, kwa ushauri wangu.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa, ushauri mzuri sana. Kaka yangu hapa kwa kifupi.
Mimi naona ushauri wangu sana sana kama alivyosema nani, vijana sasa hivi hawajitambui.
Mm.
Unaona? Na wengi wao mazoezi hawazingatii au maagizo ya walimu hawazingatii. Nao mimi pale unafundisha leo, kesho uanze tena na moja. Unaona? Kwa hiyo inaonekana akili zao hazishiki sawa sawa maagizo ya walimu. Kwa hiyo yani ushauri wangu sana sana kwa vijana wa sasa hivi wazingatie hayo, kula vizuri, mazoezi na wazingatie maagizo ya walimu ambayo wanayopewa. Huo ndio ushauri wangu mkubwa.
Sawa kabisa. Sasa jamani, watazamaji wetu, yani tumecover area kubwa sana ya malegend hao ambao walitupa burudani ile miaka ya zamani, na japokuwa walicheza miaka hiyo inaenda karibu miaka 30 na kitu 40, bado tunakumbuka kwa majina yao, ni kwa sababu ya kazi kubwa walioifanya kutuwekea njia na mfano. Kwa hiyo appeal yangu to the audience wote, tuzitumie hizi talents. Hawa watu wako hapa Morogoro na timu zote ambazo mna issue ambazo hamwezi mkazisolve, mnaweza mkawatumia watu kama hawa kuwaweka kwenye backroom kama hata mamotivator tu. Unaona, wachezaji kama Mogella ama Hussein Ngulungu wakiingia kwenye dressing room wakaongea na mmoja mmoja kuwa motivate, utakuta kutakuwa na tofauti wakiingia ndani. Na academy, nakumbuka kuna kipindi nilikuwa naongea na kakaangu hapa Hussein Ngulungu, akasema ukisema jina la Gaga, yule kijana alikuwa ni talent. Alijuaje? Ni kwa sababu yeye tayari ana akili za kujua nani ni talent, nani anabahatisha. Kwa hiyo ina maana kwamba ukimtumia kwenye academy kwenda hata kuangalia, bwana, tutazunguka hapa nchini, angalia vijana wa miaka kadhaa 10 labda 12 mpaka ngapi, nani ni talent. Hawa watu wawili ni kwamba ni kitu ambacho wanaweza kufanya. Kwa hiyo timu kubwa na appeal, tumieni watu ambao tunao hapa, naamini watabadilisha vizuri kabisa, watabadilisha vizuri kabisa system nzima na kuhakikisha kwamba tunaanza tena kupata talent nzuri kwa vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo nashukuru sana, tumekwenda vizuri, tumesikia mengi, na as 80s Vibe tunatoa shukrani sana kwamba tumepata muda wa kuongea na kaka zangu hapa. Kwa hiyo endelea kusubscribe, like and share to everyone ili kwamba ujue next time tutakuletea nini. Asanteni.